Na kipindi sisi tulikuwa hatuna ghetto. Yeye ni mwanangu aliniombea mimi nilale kwa washikaji wake, afu yeye akawa analala.
Young Africans area, but
Seven Hits Media tumekiwasha.
Leo toka zamani Abdi mwanao Kisarawe toka pwani ye bwana, siku leo ndo tumekutana nani. Shikamoo mama, ambaye umevaa miwani, naona na data zako, napenda hii yako fani. Umekaa chini umetinga na hijabu, mama fulani pole naonekana mstaarabu, umetulia mwenyewe una.
Leo ni tarehe 7 mwezi wa 12, kizungu tunaita Disemba. Ni siku nyingine ambayo Seven Hits inakukaribisha kusikiliza info za kutosha ambazo zinahusiana na mambo mbalimbali, yani burudani, siasa na michezo. Jina langu naitwa Duli Tony katika mitandao ya kijamii. Niko hapa leo kukupa kitu fulani bwana, kwa wale wadau ambao wanapenda rap na mziki mzima wa hip hop. Kuna new generation ambayo mwaka huu imetikisa sana, ambaye anafanya mziki huu wa hip hop kwa namna fulani ya kufanya freestyle. Kijana ambaye ametokea nchi kavu moja kwa moja kuingia kwenye bahari, mpaka sasa ameizoea bahari, anaishi humo tu na ukubwa wake. Lakini pia tulipata kupiga story leo na Wizzy MP62. Tulizungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na mziki wake. Pia tukazungumza naye kujua nini malengo haswa ndani ya mziki huu, maana tumeona wana hip hop kibao ambao walikuja after then wakashindwa kuhimili kile kiti cha ufalme, mwisho wa siku wakapotea. Hivyo kupata habari nyingi ama kufahamu nini ambacho kimezungumzika na Wizzy MP, endelea kubaki hapa. Hii ni Seven Hits Media. Tuko hapa kukupa burudani, tuko hapa kwa ajili ya kukupa info za kutosha, kukuhabarisha ulimwengu nini kitu ambacho kinaendelea katika ulimwengu huu. E bwana Wizzy MP, safari yako ya mziki ilianzia wapi na inspiration nzima ya wewe kufika hapa ni ipi?
E bwana, kwa majina mimi naitwa Wizzy MP. Harakati zangu za mziki nilizianza nikiwa bado nipo shule 2016. So nilianza kwanza kuimba singeli, baadaye nikaja nikachange juu kwa juu, nikajikuta naipenda tu rap na nikaanza kurap, lakini nilikuwa naandika kwanza before ya kuanza ku freestyle. Na kuhusu kwenye swala zima la ku freestyle, mimi hakuni inspire Ngwea wala hakuni inspire Godzilla, ila kuna mtu mmoja anaitwa Mteganda, huyo ndo alini inspire mimi kufanya freestyle. Lakini the way nilivyokuwa nafanya vile mashabiki wanapenda na nini, kwa wakaja baadaye kunifananisha anafanya kama Albert Mangwair, na mimi nikaona ni kitu kizuri kwangu, ni heshima, so ikanibidi nifuatilie tena pia freestyle za Ngwea, baadhi ya vitu pia niibe, yani nijifunze kwake maujuzi na nini hivyo ya.
Tanzania wengi waliamini kwamba inspiration nzima ya freestyle imetoka kwa Mangwair, na wewe hapa sasa hizi umesema kwamba the one who inspired you kwenye masuala mazima ya freestyle sio Mangwair, ni Mteganda. Sasa baadhi ya Watanzania hawamfahamu Mteganda kama wanavyomfahamu Mangwair. Tungependa kidogo mzungumzie Mteganda kwenye career nzima ya mziki mpaka ikawa ni inspiration yako kwake.
Mteganda ni blaza ambaye nilikutana naye kwenye harakati hizi za ukubwani, ila nilianza kuona clip zake before tangu nikiwa shule, na ni blaza ambaye pia ameanza game kitambo, ameanza harakati kitambo, lakini ni freestyler tu. Tulikuwa tunaona na battle na kina Kado, kina nani ya hivyo. Ndo mtu ambaye ameniinspire mimi kwa sababu mara kwanza tulivyokutana alinionyesha kitu kimoja cha tofauti sana. Nilikuwa naona watu wana freestyle, ila nilikuwa sijawahi kuona mtu akifreestyle muda mrefu kama yule brother. Kwa ile kitu ni katika kukaa naye kumuuliza baadhi ya vitu na nini, akaniongeza ongezea maujuzi.
Tushaumaliza mwaka kwa namna moja ama nyingine, zimebaki kuhesabu tu siku na kuhesabu mawiki kadhaa ili kumaliza mwaka wa 2025, mwaka wa 2025. Una kipi cha kuahidi mashabiki zako kwa mwaka mpya na mwendelezo mzima wa Wizzy MP62?
Naweza nikasema Mungu tu, Mungu ndo dereva. Kwa hiyo natarajia matarajio makubwa tu baada ya miaka miwili. Huwezi jua mbeleni, lakini natarajia kujiona mbali sana tofauti na hapa.
Yes, I hope utakuwa umemsikia Wizzy MP62 tulikuwa naye kupitia hapa 7 Hits Media na kufikia mpaka hapo nadhani utakuwa umefahamu machache kuhusiana na Wizzy MP62. Mimi bwana, nachokwambia ni kwamba La muhimu ama la msingi ni kwenda kushambulia akaunti ya Wizzy MP62 kama support. Hatuna mani za kumgaia wala hatuna keshi za kupay, lakini tuna nguvu ya kusupport na kuhakikisha Wizzy MP anafika mbali. Jina langu ni Dole Tuone katika mitandao yote ya kijamii. Leo tunafunga hivyo tu, lakini pia nikukumbushe 7 Hit Media inatoa ofa ama zawadi kwa shabiki yake ambaye atakuwa anaifuatilia 7 Hit Media kama inavyopaswa. Kwa hiyo kuna donge nono tumeliandaa, japokuwa sio kubwa, lakini ni nono ambalo linaweza likamfaa kwa mtu ambaye anaisupport 7 Hit Media. Inawezekana ukawa wewe ni miongoni mwao, so jitahidi sana kuisupport 7 Hits Media nasi tukusupport ili iwe rahisi kwa upande wako. Chao. 7 Hits Media tumekiwasha.